Neno la Mungu kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 13, Biblia inasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua ya kuwa wako uchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi niko uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa uko uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini hili ulilolifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Nyoka alinidanganya nikala. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya Siri za Biblia. Baadaye kwenye ratiba yetu nzuri kabisa ya ibada na maombi ya usiku saa 6 tutakuwa na mafunuo mazuri kabisa kwa msaada wa Roho Mtakatifu kwa namna ambavyo ndoto za nyoka na namna ambavyo nyoka anaweza akawa sababu kubwa kabisa ya kukutoa kwenye kusudi na mpango kamili wa Mungu. Kama umeshawahi kuota ndoto za nyoka, umeota unakimbizwa na nyoka, umeota unang'atwa na nyoka, ni mpango kabisa wa adui kuhakikisha anakutoa kwenye kusudi la Mungu ambalo ameweka kwenye maisha yako. Nafasi yako ambayo Mungu amekupa iko na changamoto. Upinzani unakuwa mkubwa sana. Adui anakuwa anapambana kuhakikisha anakutoa kwenye kusudi la Mungu aliloweka ndani yako. Zingatia sana hili. Tukutane baadaye kwenye ratiba yetu ya maombi. Nambari yetu ya simu, unahitaji ushauri wa kiroho, maombi na maombezi ni 0758708804. YouTube channel ni Siri za Biblia, na mahali hapo ndipo ambapo ibada zetu zinafanyika kwa sasa. Usikose ibada hii, itakuwa ni nzuri sana na tutaomba kwa habari ya ndoto hii ili usiweze kuiota tena wala kuexperience chochote kuhusu adui kukutoa kwenye kusudi na mpango wa Mungu kwenye maisha yako. Shalom, tukutane baadaye.